Maumivu ya bei ya sukari, uhaba wa bidhaa hiyo katika maeneo mengi ndiyo maneno yanayotawala kwa wengi. Serikali inachukua hatua kadhaa katika kukabiliana na changamoto hiyo ya upungufu wa sukari iliyosababishwa na mvua ambazo zimeathiri malighafi shambani. Hapa ni Mtwara. Wafanyabiashara wanaomba serikali kuongeza nguvu ya kutatua changamoto hiyo ya upungufu wa bidhaa hiyo.
Juzi ndo hivyo imefika, lakini mi sikupata sukari. Sukari imekuwa tatizo sana kweli, wateja wanapata shida.
Juzi ilifika sukari kama gari moja, sijui gari mbili, watu tulipapalikia palikia, lakini wengine tulikosa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi swala la sukari hatuelewi hatima yake ni nini.
Ibidi tununue kwa sababu wengine huwa tunauza sana sukari, kwa hiyo tukikosa kuuza sukari huwa hali inakuwa ngumu.
Nako mkoani Dar es Salaam, ambapo bidhaa hiyo ya sukari hushushwa inapowasili kutoka nje ya nchi, kilio bado ni bei ya sukari.
Sasa hivi tunauza 4500 na hapo mwanzoni tulikuwa tunauza 2600 hadi 3000. Lakini sasa hivi tunashangaa sukari imekuwa adimu, haipatikani. Kwenda kununua kwenye maduka ya jumla ni bei kubwa kweli kweli.
Kila siku kilo ukienda sehemu nyingine 4800, 5000.
Na kama unavyoona, hili ni moja kati ya ghala ambalo lina sukari ya mwagizaji na mzalishaji wa ndani, ambayo hii ni tani 1485 ambayo inajumuisha kuwa tani 8000 kati ya zile tani 100,000 ambazo serikali ilitoa vibali kwa wafanyabiashara.
Tunafahamu kuna maeneo ambako wafanyabiashara wale waadilifu wameshaanza kuuza kwa bei elekezi na wanaendelea kuuza kwa bei elekezi. Lakini kuna wale wafanyabiashara wachache ambao bado tunaomba warudi kwenye mstari. Lakini katika ngazi ya wauzaji wa jumla vile vile wamekuwa wakiuza sukari hiyo kwa bei elekezi. Tatizo sasa hivi tulilonalo ni kwa wale wafanyabiashara wa rejareja.
Hatua hii inaleta matumaini, lakini bodi ya sukari inatoa onyo kwa waagizaji wa bidhaa hiyo ya sukari.
Iwapo tutajiridhisha kwamba uingizaji unaofanywa sasa hivi na wazalishaji unafanyika kwa manufaa yao zaidi kuliko manufaa ya wananchi ambao ni Watanzania, tutakwenda kureview sheria ya sukari ili tuwe na utaratibu tofauti na huu wa sasa wa kuwapa monopoli wao kuingiza sukari.
Pamoja na kwamba bado sukari inaingizwa kutoka nje ya nchi, viwanda vya ndani vimeanza kuimarika katika uzalishaji wa sukari. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.